Zote mbili zinaingia dimbani hivi sasa, tayari kabisa kuanza mpambano huu. Wachezaji wa Yanga wao ndo wageni wa mpambano huu. Mwamuzi kutoka Arusha Emmanuel Mwandembwa. Hii ni ngome imara, ngome isiyoshindika kirahisi na wapinzani. Na Hitima Natier, kocha wa kikosi cha Namungo FC, na huyu ni Luke Mael, kocha mkuu wa Yanga ambaye yuko nje ya benchi la ufundi kutokana na kadi mbili. Si jambo geni kwake. Emmanuel Mwandembwa anasema twende. Hello Ruangwa Lindi, hello Dar es Salaam wanakotokea Yanga, hello Afrika Mashariki na Kati na popote pale unapotupata. Anamkia Ditram Nchimbi, anampunguza vizuri, imekubali ile. Anamkia pembeni Juma Abdul Jafari, mwamba wa kumwaga maji, control anapambana nayo, anamimina cross ndani kule, Tariq Seif Kiakala. Nimekwambia ni mwamba viwanja vigumu, anakwambia doze doze, msiwe na papara. Amewaparura na mfuata kule Vincent Andrew Chikupe. Tariq Seif kibingwa kabisa ile, anapiga kichwa kigumu sana. Juma Abdul Jafari Mnyamani amekwenda kuwaparura vijana hawa. Tariq Seif Kiakala anapiga kichwa kimoja kama bomu hivi, kichwa kimechonga kama mkuki, tena wa moto ukienda kwenye moyo wa golikipa Nurdin Balola. Huyu ni mwamba ambaye anatamba sana katika viwanja vigumu, yeye ni mgumu. Yes, ameweka bao la kuongoza kwa Young African kibabe kabisa. Steve Manyanya anajaribu kuweka ndani kule, gonga kichwa bila ulao nje, kwa kona ile ikamkuta Bigirimana Blaise. Morton PM33 anamwekea sasa mzee wa kumimina maji, ataweka mafuriko kama kaida, mimina maji mengine kule. Tariq Seif mara hii anakataa Nurdin Balola, weka ndani kule. Oh, mwamuzi asema ni bao. No, yuko chini goalkeeper. Mwamuzi asema ni foul. Nurdin Balola yupo chini. Ilikuwa ni shambulizi kali kweli kweli, alimwaga mafuriko kama kawaida, manake si maji haya. Tariq Seif alikwenda kugongana na goalkeeper Nurdin Balola, kulikuwa na contact pale. Tariq Seif cheza mlinzi ule Steven Dua, Patrick Sibomana anakata umeme ile. Tariq Seif akapambana nayo juu kwa juu, hiyo hapo, ile ni semi bending volley. Tariq Seif Kiakala. Chaka mabadiliko, Carlos Protas anakwenda nje, anaingia Hamisi Fak, mwana Namungo kweli kweli huyu. Jafari Muhammad Rasa akiwa pembeni sasa, PS4 Papi wa Rwanda, Patrick Sibomana amekubali. Patrick Sibomana anaokia Faisal Salum Feitoto anatema golikipa, anaituliza pale pale Nurdin Balola, ameporwa kiufundi. Faisal Feitoto tu against two. Feitoto anamkia katika nafasi ile, nafasi nzuri, weka anacheza golikipa, bravo bravo, kuweka bao la pili. Feitoto anaingia Tariq Seif baada ya kubadilisha njumu zile, anabadilisha viatu bila shaka. Tariq Seif Kiakala, wapi ifike mawasiliano ya ndani kwa ndani, weka cross imetacha, anaipangua ile sote. Juma Abdul Makapula amekosa nafasi ile sasa kwa Namungo. Manyara amewekea Wigman, anapoteza nafasi ni namna gani? Steve Dua tena cheza Makapu, cheza foul, mwamuzi asema ni foul, kadi ya njano anaonyeshwa Hashim Manyanya yule. Uwanja wa kuparura parura huu, 0 kwa Namungo, Yanga 1, dakika 45, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maki Yanga wakipiga vigelegele na wanasema I love you Yanga. Bao la Tariq Seif Kiakala, Yanga kashinda 1-0. Assalamu alaikum, karibu tena kwa mara nyingine uwanja wa Majaliwa.
Ruangwa Lindi hapa. Joram anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Hamisi Alifa. Jukumu Kibanda, weka ndani, Makapa anaondosha, anarudi tena Apeda Athman anajaribu kuiweka ndani kule, Lucas Kikoti anajaribu kugeuka, lakini Papy Kabamba Tshishimbi anaiba mpira ule na kumtafuta Ditram Nchimbi. Acheza sasa Bigirimana Blaise anaongea katika nafasi ile, Abedi Athman anaweza kuwahi. Abedi Athman katika nafasi ile anamchetua mtu. Abedi Athman maridadi sana, alimpunguza akampa kifinyio kile, na mimino nyingine ndani huku. Cheza Kibanda katika nafasi nzuri kwa Namungo, offside kwa mujibu wa line 2. Line 2 anasema ni offside. Morrison fundi wa kabumbu huyu Bernard anamchitua, itakubali itakataa. Anao Bernard Morrison, wawili kwa mmoja imekataa. Kwambia brother, hapa uchomoki ya Bernard Morrison hiyo hapo, akampunguza mmoja, akaambia njoo kama kutamu, akataka kupita kati kati. Faisal Salum Feitoto anamtafuta katika nafasi Bernard Morrison, mwamuzi anasema yuko onside. Bernard Morrison weka ndani kule katika nafasi, aya, Patrick Sibomana namna gani? Nafasi nzuri kweli kweli. Bernard Morrison aliweka cross ya upendo ile, umepita pale pale namna. Lucas Kikoti amezuliwa na Faisal Salum, obstruction. Mwamuzi asema ipigwe free kick kuelekezwa Young Africans. Lucas Kikoti Almeida yuko mwenyewe Lucas Kikoti. Lucas Kikoti weka ndani kule, Bigirimana Blaise. Bigirimana Blaise anasema Yanga hiyo kwio, bao lenu kwio. Wanakwenda kukaa kitako wakijadili jambo, wakati wamelevel aggregate, wamelevel scoreboard 1-1. Nilisema awali, Bigirimana Blaise anakata kichwa cha kigaidi. Wakati mwingine unaweza kujiuliza makocha magolikipa wanafundisha nini? Si kila mpira unaweza ukaufuata. Mechi inazidi kuwa tamu sasa. Papy Kabamba Tshishimbi anasema ni foul elekezwe lango la Yanga. Ngoma ikiwa 1-1. Papy Kabamba Tshishimbi kizungumza, mwamuzi yuko pale mkononi ameshika kadi ya njano, inaonyesha kadi ya njano Papy Kabamba Tshishimbi, na Tshishimbi ana mind kweli kweli. Mabadiliko, Patrick Sibomana anatoka anaingia Balama Mapinduzi. Anasema chezeni. Manyanya anamwekea sasa Kibanda, weka kosi kule. Wanamungo wanajaribu kwenda Zikamasa wa Steve cheziwa foul. Papy Kabamba Tshishimbi ajaribu kumtafuta Ditram Nchimbi. Hii inaweza kuwa ni counter attack. Cha Simon alinyosha kibendera, hakuna anaelewa nini kimetokea. Labda Charles Simon anasema mpira ulikwenda mkononi. Hey. Manyanya yeye na Makapa ameshampindua, Manyana hajajisetia, anaweka cross ndani kule, Metacha inacheza diving, weka mpira unakwenda mawinguni, mpira umekwenda juu kabisa lango. Nafasi nzuri Bigirimana Blaise. Manyanya alikwenda kufanya setting, akapiga cross nzuri, Metacha akaikosa ile, Jafar akaanguka, Bigirimana volley ile. Bado Blaise Bigirimana anapita katikati yao, Chachabuga bado nzuri kweli kweli, ile mwanzo asema nyanyuka kama Elia Mapinduzi kipenseli. Balama Mapinduzi anamwekea sasa Bernard Morrison anadash ile, mwamuzi anasemaje? Ni foul. Wanasema makuku na nane ya mtu mzima. Bernard Morrison alidash akaenda kukwatuliwa, mwamuzi akasema weka free kick hapa. Kumbuka mechi dhidi ya Simba alifunga free kick maridadi sana. Tariq Seif Kiakala mfungaji wa bao la Yanga anatoka nje. Acha tuone Bernard Morrison anababatiza Megoma. Makab Juma Abdul Jafari Muhammad amefanya kosa lile, lakini Yetara anapisha kikoa anaanguka mwenyewe. So, Abedi Athman alimvisha vazi la Ijumaa kanzu ile, lakini kaanguka mwenyewe. Anamwekea sasa Deus Kaseke Denda 04. Deus Kaseke kwa cross ndani kule. Oh! Almanusra Luke Maya amenyanyuka. Deus Kaseke aliweka cross ile. Huu naye oh! Rido Bedie kocha wa viungo wa Yanga akiwasiliana mtu kutoka nje. Mawasiliano radio call zile inamiminwa ndani kule, Faisal anaikosa. Wanafanya mabadiliko, Yipe Gisle Nyamia anaingia, Ditram Nchimbi anatoka. Yipe akiwa ameachia dreads zake kama rasta kama mchicha kichwani hivi, apiga bleach nyepesi nyepesi. Yipe Nyamie kipande cha mtu anajaribu kwenda, anamwekea Wigriman na Blaze sasa. Wigriman ameingia ndani ya penalty area. Wigriman anaweka V-pass, hakuna mtu akutana naye. Jafari Mohamed ina good control. Balama Mapinduzi Elia, inaweza kuwa ni counter attack. Yanga watafanikiwa, acha tuone hii. Chini ndani kule anakata umeme Manyanya. Mpira umemalizika 1-1. Vijana na Namungo wanaendelea kuweka ugumu hapa katika uwanja huu wa Majaliwa. Mechi 14 wamepoteza mchezo mmoja tu, wakishinda michezo 9, sare 4. Yanga wakishindwa kupata ushindi katika uwanja huu ambao walishinda mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports bao 1-0. Uwanja wa Namungo na Namungo FC wakipata alama 1 sasa 50 katika nafasi ya 4, Yanga nafasi ya 3 alama 51. Mchezo ukimalizika kwa sare ya bao 1-1, bao la Tariq Seif Kiakala wa Yanga likifutwa na Bigirimana Blaise, moja kati ya nyota muhimu sana na mahiri wa kikosi cha Namungo FC. Sina la ziada kutoka uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Naitwa Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum.